الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الله، أيها المؤمنون، عباد الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل في علاه، كما حثنا في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. أما خطبتنا اليوم سنعيش بعنوان الذي يقول: لماذا نتأثر بثقافة غيرنا؟ لماذا نتأثر بثقافة غيرنا؟ Baada ya kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika wale watakaomcha yeye. Ndugu zangu katika imani, ibadallah, kama ambavyo tumesema tutaishi na swali ambalo linasema limadha nataatharu bithaqafati ghairina, kwa nini sisi kama Waislamu tunaathirika na utamaduni na ustaarabu wa watu wengine? Ni kitu gani ambacho kinapelekea sisi tukaona haya ya kwetu, huu Uislamu wetu hauna maana sana, hautufanyi sisi tukawa wakamilifu, mpaka tukaona ya kwamba ya wengine ndiyo mazuri zaidi, ndiyo yanatufaa zaidi katika kuendesha maisha. Na haya maudhui hii nimeichagua kwa sababu mbalimbali, kwa kuona kwamba baadhi ya Waislamu ambao kila mwaka au kila zama wanaongezeka na baadhi ya mambo hawajafahamishwa na wanahitaji kufahamishwa ili waweze kujua utamaduni wao ni nini.
Lakini kuna wengine pia hujisahau, nao pia ni muhimu kukumbushwa, nao waweze kufahamu kwamba waliposimamia ni sahihi au wameyumba. Lakini kabla ya kuanza kueleza, hunaka taarifatu, kuna taarifu ya kujua nini maana ya thakafa, kwa sababu neno hili asili yake ni katika maneno ya Kiarabu, na katika maneno haya ya Kiarabu tunaweza tukapata fil qawamisi al-arabia, katika kamusi za Waarabu. Lakini pia mustalah wa kutumia neno athaqafa halikuwepo mwanzo katika maulamaa au katika salaf waliotangulia, kwa sababu kwao halikufahamika. Wao walikuwa wanafahamu ulumul Qur'ani, ulumul hadithi, walikuwa wanafahamu elimu ya Qur'ani au ulumu ya Qur'ani na ulumu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mustalaha mbalimbali ambazo walikuwa wanazifahamu, na ndivyo walivyokuwa wakiendesha maisha yao. Lakini ikaja ikaibuka maneno haya au mustalahu huu baada ya Waislamu kuchanganyika na wasiokuwa Waislamu, wakaanza kuchukua ya watu wa kimagharibi na ya makabila mengine na ya mataifa mengine, tamaduni mbalimbali, ndipo maulamaa wakatoa neno athaqafa. Lakini katika lugha ya Kiarabu athaqafa maana yake ni alidraku, alfitna, aldhakau wa sur'atu taallumi walmaarif walilmu walfunun wa taalim kulluha wa taadibu wa tahdhibu. Haya yote ni katika maneno ambayo yanaonyesha kwamba utamaduni ni nini. Utamaduni ni ule uelewa, ni ule uwerevu, ni ule kukidiriki kitu, kukifahamu kitu kwa haraka. Ndio maana mtu ambaye amestaarabika au mtu ambaye amekolea katika utamaduni fulani hufika mahala wakamuita huyu ni mstaarabu. Kwa maana utamaduni, ukiwa utamaduni huu umeendelea, unamfikisha mtu akaitwa ni mstaarabu, kwa maana utamaduni alionao ni utamaduni ambao umeendelea, utamaduni ambao unamfanya kwamba awe katika ubinadamu uliokuwa mzuri. Na Muislamu tufahamu kwamba maneno haya yanapatikana katika lugha ya Kiarabu, lakini pia katika Qur'ani Al-Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, kwa maana waueni hao popote mtakapowakuta. Kwa maana ni idiraku, kwa maana ya kupata kitu au kuchukua kitu. Kwa hiyo ni maneno ambayo yalikuwepo, lakini hayakuwa yanatumika rasmi kama mada maalum, kama somo maalum. Lakini nahofia kulingana na muda kueleza taarifatu za watu wengine pia wanavyoelewa nini maana ya utamaduni. Tutadili na kwamba utamaduni wa Kiislamu ili tuweze kuangalia kwa nini basi sisi tumeenda kinyume au tunakhalifu utamaduni wa Kiislamu. Hunaka baadhi ulama, baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu ambao almuasira wakaanza kutuletea taarifatu za musalaha wa neno athaqafa. Miongoni mwa taarifu hizo ambazo zitatupa picha ya sisi kuelewa neno hili kwamba hiya thaqafatu alislamiyatu allati taqumu ala aqidati tauhidi, kwamba athaqafa ndio utamaduni ni thakafa ya Kiislamu au shakhsiyatul islamia ni muonekano wa Kiislamu, allati taqumu ala aqida, ambao unasimama katika itikadi, unasimama katika aqida. Ina maana kama wewe aqida yako ni mbovu, ina maana kuna vitu vingine ambao umevishika sio sahihi, havikutambulishi kama wewe ni Muislamu. Wala tatbiqi shariati lislamia, na juu ya kufanya tatbiki ya sheria za Kiislamu, kwa maana kujifungamanisha, kufanya kufuatanisha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndizo zitakazokushepu wewe, ndizo zitakazokupa wewe muonekano wa Kiislamu. Lakini sio hivyo tu, akasema wal akhlaqi limania, na vile vile tabia za kiimani ambazo atakazokuwa nazo Muislamu. Almasqati min masadiri lislami wal asasiya, ambazo zimetolewa, yani hizi tabia zimetokana na vyanzo vya Kiislamu ambavyo ni vya msingi. Wa hiya alkitabu wa sunna, nayo vyanzo hivyo ambavyo sisi tunachukua utamaduni wetu ni alkitabu wa sunna, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika yumkin an nu'arrifa athaqafata alislamia, na vile vile katika taarifu nyingine ambayo tunaweza tukajua maana ya utamaduni wa Kiislamu, anasema hiya alilmu, ni elimu, manhaji lislami ashumuli, ni elimu ambayo inakujulisha wewe kutambua manhaji ya Kiislamu, sio ujinga. Athaqafa ni sio ujinga, alilmu ni elimu ambayo elimu hiyo imefungamanishwa na manhaji, na manhaji ni kitabu na sunna. Manhaji ni kitabu na sunna, ndicho ambacho mtu anatakiwa kukifuata. Ashumuli, tena chenye kukusanya, fil qiyami, katika mambo ya misimamo, katika mambo ya uadilifu, katika mambo ya insafu katika jamii. Hakuna jamii isiyohitaji uadilifu. Jamii yoyote inahitaji vitu hivi, lakini Uislamu, Muislamu anapofanya uadilifu anafanya kwa kutaraji malipo kwa Allah, ila mwingine anapofanya uadilifu yeye hahitaji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fil qiyami wa nudhumi, na katika nidhamu, na nudhumi ni maneno ambayo yanakusanya al-ahkamu wal qawaidu allati sharaha Allahu ta'ala ala ibadihi, ni hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala na kanuni mbalimbali alizoziweka Allah na misingi kwa wanadamu, kama misingi ya kiuchumi, kama misingi ya kijamii, ya kindoa, kama misingi mbalimbali ya kisiasa, namna gani Muislamu anatakiwa kuishi. Lakini haikuishia hapo, akasema walfikari, na fikra pia ziwe za Kiislamu, uwaze mawazo ambayo, kwa sababu fikra ni natija ya akili. Kwa hiyo matokeo ya akili haiwezi ikawaza vizuri mpaka kwanza itanguliwe na Uislamu, itanguliwe na kiamu ambazo ni sahihi, manhaji ambayo ni sahihi, alafu kisha mtu huyu akawa anafahamu sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na tija yake ya kuwaza kwake atawaza kilichokuwa kizuri. Na sio hivyo tu, akasema wanaqdi turathi linsaniyati fiha, na kukosoa tamaduni au urithi wa kibinadamu ambao tumeukuta, ima unatokana na nchi unayoishi au unatokana na taifa fulani, uwe ni utamaduni wa kimagharibi. Muislamu anatakiwa achuje kwamba kama kuna ambacho kina manufaa anafaa kukichukua, kile ambacho kina madhara anatakiwa akikatae. Ukikatae kwa hoja, kwa sababu umeshaambua ni alilmu bimanhaji lislam, ni elimu kwa manhaji ya Kiislamu. Kwa hiyo bila shaka Muislamu akishakuwa na chujio zuri la kuweza kuchuja, ndipo anaweza akapata kile ambacho ni kizuri na kile ambacho ni kibaya akaweza kukikataa. Ndugu yangu Muislamu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yataweza kutufanya tukaelewa zaidi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu anasema, wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Aliyokuleteeni Mtume sallallahu alayhi wasallama basi yachukueni, na aliyokukatazeni Mtume sallallahu alayhi wasallama basi yaacheni. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Aliyemtuma mtume huyu akatuletea haya, akatuletea Uislamu, akatuletea sunna, kwamba ndio tunatakiwa tushikamane naye. Atakayeenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliyechukua dhamana ya kumwadhibu, aliyechukua dhamana ya kumpa adhabu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika haya ambayo tutakayoyaashiria kwamba utamaduni wa Kiislamu ni lazima uwe umeshikamana na kitabu na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ibadallah, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena tukiendelea na kufahamishana juu ya utamaduni wa Kiislamu. Tunapozungumzia huu utamaduni wa Kiislamu, ndio utakaotufanya sisi tuwe tofauti na watu wengine, tuwe tofauti na makabila fulani fulani, tuwe tofauti na taifa fulani fulani. Tutakuwa sisi kama jamii ya Kiislamu tumetengeneza muonekano wetu wa Kiislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauridhia katika maisha ambayo tutakayokuwa tunaishi. Haiwezekani Muislamu akawa anaonekana katika mionekano ya aina mbili ambayo inaashiria kwamba yeye hana msimamo katika manhaji yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ya kwamba miongoni mwa utamaduni wetu sisi Waislamu ambao mtu ambaye sio Muislamu hawezi kuufanya, akasema haiwezekani kwa watu washirikina wakawa wanaimarisha misikiti, wakawa wanakaa msikitini wanasikiliza darasa, wakawa wanajenga misikiti. Huwezi kukuta wazee wa kimila wanashauriana tujenge msikiti, kwa sababu hiyo sio dini yao na hiyo sio mila yao, lakini wako tayari kujenga vibanda fulani vya kuweka mafuvu ya vichwa vya watu, lakini si kujenga nyumba anayeabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema haiwezekani kwa watu washirikina ambao wanashuhudia ukafiri katika nyoyo zao wakaweza kujenga misikiti, wakaweza kuimarisha misikiti. Hili haliwezekani. Wanaoweza kulifanya hili ni wale ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakasimamisha swala na wakatoa zaka na hawakumwogopa yoyote isipokuwa ni Allah. Hao ndio watakaoongoka. Kwa hiyo unapozungumzia mila huwezi kuacha ukazungumzia mambo ya ibada, mambo ya imani, kwamba wewe una imani gani, wewe unafuata mila gani, wewe unafuata utamaduni gani katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ambayo imekuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitumur rajula ya'tadu almasjid fashhadu lahu bil iman, mtakapokuwa mnamuona mtu anaenda msikitini, ana tabia ya kwenda msikitini, basi mshuhudilieni kwamba huyu ana imani ya kumwamini Allah na kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, mtu ambaye anaenda kuabudu kwenye miti, anaenda kuabudu kwenye makaburi, tunaweza tukamshuhudia kuwa na imani? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amenunua nafsi za waumini na mali zao kwa sababu ya imani yao wanaamini kuwa watapata pepo. Haiwezekani mtu akajitolea katika njia ya Allah, kupigania njia ya Allah, anateketeza mali yake kama hamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama hana imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanaoyafanya haya ni wale ambao wanayakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanayakini na siku ya mwisho. Akida kwanza Kutengeneza undani, kisha tunatoka nje. Muislamu atengeneze nje yake ionekane. Kwa nini nje yetu hivi leo haifanani na undani? Kama kweli tunamwamini Allah, tunamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini inafika katika bodi ya mwili wako unagoma, unakataa kumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, unakataa kumkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam akushepu wewe Muislamu, kwamba ufanane kama Mtume atakuja leo ashuhudie, aone kwamba wewe kweli kwa muonekano wa nje unafanana na mimi. Wama atakum rasulu fakhuduhu wa manahakum anhu fantahu. Miongoni mwa muonekano ambao unakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muislamu leo katika zama hizi tunaona kwamba watu wengi wanachezea kidevu, na kidevu ni katika sunna na ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wafiru liha, ziacheni ndevu zenu, ziacheni ndevu zenu. Na katika hadithi nyingine akasema, khaliful mushrikina wa khalifuni washirikina. Manake washirikina hawa ambao hawawezi wakajenga misikiti, wao hawafugi ndevu. Kwa hiyo ukinyoa ndevu kama Muislamu utakuwa kwanza umemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fugeni ndevu, alafu pili ukaenda kujifananisha na watu ambao ni washirikina. Na sio hivyo tu, Muislamu huyu bado atakuwa ameingia katika makosa. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala anasema mtu anayenyoa ndevu anahesabika kuwa ni mtu katika watu mafasiki, kwamba hata akitakiwa kutoa ushahidi, ushahidi wake haukubaliki. Vipi Muislamu unachukulia simple, unaona kwamba jambo hili ni la kawaida? Ni nani aliyekwambia ndevu ni uchafu? Ni utamaduni wa nani? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambaye tunamfuata, yeye alikuwa ni mfugaji mkubwa wa ndevu, alafu leo Muislamu ananyoa. Hatusemi ya kwamba kila anayenyoa kwamba ana makosa sana, inawezekana kuna mwingine kwa sababu ya mazingira alikolelewa, lakini je, asifahamishwe kwa nini anafuga ndevu au kwa nini hafugi ndevu? Na mbaya zaidi ni kwa baadhi ya Waislamu ambao wanazichezea ndevu. Leo Waislamu wanachora o, mwingine akachora kitu kimetokea hapa kimekuja hapa, alafu zingine zikatoka hapa zikaenda hivi, au mwingine akazifagia zote akabakisha hapa kwenye kidevu. Watu wa lugha wanasema na waulamaa wa Kiislamu wamekubaliana nao kwamba ndevu ni nini. Kuna baadhi ya watu hawajui ndevu ni nini. Wanasema ndevu ni zile ambazo zimeota ala lahayaini wal khadaini, ni zile ambazo zimeota juu ya taya mbili na juu wa ala dhaqni, na juu ya kidevu. Hizi zote zinahesabika ni ndevu. Kwa nini Muislamu aamue kuacha mfumo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamaduni huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aamue kumuiga mwingine ambaye hajapokea wahi kutoka kwa Allah, na ni katika kujifananisha na wasiokuwa Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi kwamba anatuambia laana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani annamisa wal mutanamisa, amemlaani mwanamke, Allah amemlaani mwanamke anayepunguza, anatinda nyusi hizi hapa ambazo ni chache kwa sababu ya kubadilisha umbile la Mungu. Vipi huyo aliyekwangua hizi zote hajabadilisha umbile la Mungu kwa ukubwa? Yaani huyo aliyetoa hizi hapa amelaaniwa kwa sababu amebadilisha umbile la Mungu, na huyo anayenyoa ndevu pia amebadilisha umbile la Mungu. Vipi Muislamu ushindane na Mungu? Ndevu zimekukosea nini? Hazijaota mahala pabaya na wala hazikugharimu. Lakini kinachosikitisha hivi sasa, wanaume na wanawake wanafanana. Leo mwanaume amenyoa kiduku na mwanamke akanyoa kiduku. Hivi kama wakiwa ndani ya nyumba watu wawili, huyu kanyoa kiduku na huyu kanyoa kiduku, ni mtoto akiwa ni mdogo anaweza kufahamu baba ni yupi? Mtoto wa kiume amevaa cheni na mke naye kavaa cheni. Hivi mtoto akitaka kujua kati ya baba na mama anaweza kutambua kwa yupi? Kwa sababu mwanaume leo anavaa cheni na mwanamke anavaa cheni, kwa sababu ya kuwaiga wale ambao si Waislamu. Kwani maneno ya Mtume hayako wazi?
Laana Allah, Allah amewalaani almutashabbihina min arrijali binnisa, kwamba Mwenyezi Mungu amewalaani wanaume wanaojifananisha na wanawake, walmutashabbihati min annisai birrijal, na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Haya maneno yanapingana na tamaduni ambazo si za Kiislamu. Leo nakuta mwanaume amevaa kitu anaita culture kwa sababu ni utamaduni wake, na bwana mmoja anasema culture is us, yani utamaduni ndio sisi, yani unavyotuona sisi ndio unaona utamaduni. Kwa hiyo inatakiwa Muislamu unavyoonekana ndio unautambulisha utamaduni wa Kiislamu. Leo Waislamu wamevaa mabangili, mengine ni ya uganga. Tunashindwa kutofautisha kati ya wanaume na wanawake. Mwanamume aonekane appearance yake, personality yake kwamba yeye ni mwanaume na huyu ni mwanamke. Vipi tunataka kuchanganya vitu hivi viwili tofauti? Kulikuwa na haja gani ya Mungu kuumba jinsia ya kiume na ya kike? Akhi muslim, ndugu yangu Muislamu,
Rejea tulikotoka.
toka katika asili, kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo ambazo zinaweza zikakutengeneza wewe Muislamu, zinaweza zikakushepu wewe Muislamu. Lakini nimalizie, sababu muda hauniruhusu. Nimalizie pia kwa dada zetu, hijabu za sasa hivi hazieleweki, hijabu hazieleweki zinazovaliwa. Mara wanakuambia kuna hijabu sasa hivi ya kisungura. Hivi kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vya ajabu ajabu. Aisha radhiallahu anha anasema la budda lilmar'ati, hakuna budi kwa mwanamke, min thalathati thiyab, min thalathati athiyab, mwanamke lazima awe na nguo tatu. Tusalli fiha, akiwa anaswali nazo hizo nguo tatu. Akataja diriu, nayo ni nguo ambayo ni kama kanzu, inavaliwa kuanzia kwenye mabega na kushuka. Alafu akasema wa khimaru waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na Mungu amesema na wapige shungi zao zitoke kichwani ziangukie kwenye vifua au ziangukie kwenye mifuko. Na mifuko iko aina mbili, ima ni mfuko huu au ni mfuko wa huku pembeni. Wajilbabu, na vazi lingine jilbabu. Na Allah anasema ya ayuhan nabiyyu qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yudaina wa kana Allahu ghafuran rahim. Na wakiteremsha hiyo jilbabu ambayo ni vazi kubwa kutoka juu, watajulikana kuwa hawa ni wanawake wanaojiheshimu. Leo mwanamke anaamua anavaa jalabibu peke yake, vitu vingine ndani hakuna. Anavaa jalabibu hakuna khimar. Haya mafundisho ya Mtume yana hekima ndani yake, kwa sababu kwenye kifua kuna vitu ambavyo vingine ni vigumu vigumu, vinahitajika kupunguzwa ukali. Kwa hiyo Mtume amefundisha kwamba uvae khimari ndani, ulete jalabibu tu juu juu yake, kwa maana ya kupunguza ule ukali wake. Unapovaa jalabibu peke yake, kuna vitu vingine ambavyo vitasimama, kuna vitu vingine ambavyo vitaashiria, na itakuwa imetoka katika nje ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo la kuvaa mwanamke ni kustiri maungo yake, avae vazi ambalo ni fadhfadwa, vazi ambalo ni kubwa, sio vazi ambalo likipigwa na upepo kidogo lina mshepu, linaonyesha hapa ni sehemu ambayo ni ghorofa, linaonyesha hapa ni sehemu ambayo ni ya tambarare, hapa ni jikoni. Min aina akhadhna hadhihi? Fabidhalika naqulu limadha nataatharu bithaqafati ghairina, kwa nini tunaathirika na utamaduni wa watu wengine tukaona haya ya kwetu hayatufai? Yana shida gani? Ni mafundisho ya wahai min Allahi tabaraka wa taala, ambayo Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Leo wanawake wanavaa vitu vya ajabu ajabu, havieleweki, vimetoka wapi? Akasema msemaji, kalisi fil baidai yaktuluha dhamau walmau fawqa dhuhuriha mahamul, ni kama ngamia ambaye anakufa jangwani, hali ya kuwa anakufa na kiu na maji yamewekwa mgongoni mwake, anashindwa kuyachota anywe. Ndio Muislamu ana kitabu, ana Qur'ani na Sunna, anashindwa kuitumia, anateseka na tamaduni za watu wengine. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa adhilla shirka wal mushrikin. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faqimi salah.